Bwana asifiwe sana na wasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Reverend Job Thuita Gathenge, mchungaji wa kanisa la Worldwide Gospel Church Kitengela cha Ng'ombe. Tunamshukuru Bwana sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa kuwaletea neno lake Mungu. Tunajua tuko katika nyakati mbaya na wakati mgumu, lakini Mungu wetu anatupenda. Kusipatikane mtu atakayekata tamaa, maana Mungu anatujua na Mungu anatupenda. Nataka kuleta neno la Mungu katika Mathayo mlango wa 6. Tutaanza mstari wa 25, tutafikisha mstari wa 32, na najua ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Haya ni maneno ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja wa hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Hayo ni maneno ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, na alikuwa anawanenea watu waliomwamini kama mimi na wewe. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu mwanadamu kawaida yake ni kujisumbukia, na hasa katika kipindi kigumu ambacho ulimwengu wote mzima na taifa letu la Kenya tunakipitia kipindi kigumu sana. Kulingana na maneno ya Bwana Yesu, watu hujisumbukia kwa mambo mbalimbali. Na jambo la kwanza, kwa nini watu wanaweza kujisumbukia ni kwa sababu ya mahitaji ya kawaida, ama ukipenda the basic needs. Ni chakula, mavazi na mahali ambapo mtu anapaswa kukaa, ama ukipenda nyumba. Na sana sana wakati huu taifa letu limeguzwa na ugonjwa huu wa coronavirus. Kuna vitishio vingi sana, maana watu wengi sana wamefutwa kazi, wengine wamesimamishwa, na kwa hivyo wanaweza kuwa na hofu kubwa ya kwamba tutakula nini? Je, tutakuwa na uwezo wa kulipa nyumba na mambo mengine kama hayo. Wapendwa, nataka kuambia ya kwamba si wakati wetu wa kujisumbukia. Yesu alitoa mfano wa ndege wa angani, wale ambao hawalimi na hawavuni, na alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba Baba wetu wa mbinguni anawajua na kila wakati huwalisha na huwapatia chakula, na hata mahali ambapo wanakaa yeye huwasumbukia. Hali kadhalika Yesu alisema sisi ni zaidi ya ndege hao. Na kwa hivyo kwenye kipindi hiki kigumu na kibaya na chenye uzito mkubwa sana, changamoto mbalimbali, kila mmoja wetu anapaswa ajitie moyo, kila mmoja wetu anapaswa amwamini Mungu, maana Mungu wetu wa mbinguni anajua tunahitaji chakula, anajua tunahitaji mahali pa kukaa, anajua tunahitaji pesa za kulipa ya kulipa nyumba zetu. Na kwa hivyo hata wakati huu Mungu wetu bado yuko anahusika, na kwa hivyo kusipatikane mmoja miongoni mwetu, washirika wetu na wote wanaonisikiliza, tusiwe na wakati wa kujiuliza maswali mbalimbali, maana tuna Mungu wa mbinguni na kwa hakika anatujua na anatupenda. Jina la Mungu libarikiwe sana. Kitu kingine ambacho husumbua watu ni future, maisha yetu ya kesho.
Maisha yetu ya mwaka utakaokuja, maisha yetu ya miaka ijayo. Hicho ni kitu kingine ambacho kinaweza kuwasumbua watu sana, na hasa pia kwa wakati huu watu wanaangalia maisha yao inayokuja na wanashindwa itakuwa aje. Familia yangu itaendelea mbele? Nitakuwa kazini kweli? Miradi niliyokuwa nimeianzisha itaweza kuendelea kwa kweli? Lakini niko hapa mimi mtumishi wa Mungu kuambia kesho yetu na maisha yetu iko mikononi mwa Mungu. Yasema Biblia ndiye Alfa na ndiye Omega, ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Na kwa hivyo hata kipindi hiki Mungu wetu katika mpango wake alijua kitakuja katika maisha yetu. Na sisi ambao tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu, kesho yetu ni hakika, miaka ijayo ni hakika. Na kwa hivyo tunaweza kusema kama yule mwimbaji aliyeimba wimbo wa Kiingereza na akasema, kwa sababu Bwana anaishi ninaweza kuona kesho. Jina la Mungu libarikiwe sana. Libarikiwe sana. Kitu kingine ambacho kinasumbua watu katika maisha haya ya ulimwengu ni worry of life and death. Watu wanasumbuka kwa sababu ya maisha ya sasa, vile nitakavyoishi, na kawaida ya mwanadamu anaogopa mauti, anaogopa mauti. Na ndio maana wakati ulimwengu wote umejaa hofu, watu hawasalimiani hata kidogo, watu wanaogopa kabisa. Lakini ninamshukuru Mungu sana, hatupaswi kuogopa ndugu zetu. Tuna Mungu wetu ambaye anatupenda, na kama kwa njia moja au nyingine mauti inaweza kuja, sisi tutaenda in the immediate presence of the Lord. Kufa hata kama tunaweza kuondoka ulimwengu huu, sisi tuna matumaini makubwa sana, maana tutaondoka katika mwili huu na tutaenda katika uweponi pa Mungu, mahali ambapo tutafurahia milele na hata milele. Lakini maisha yetu imeshikiliwa na Mungu, na kama imeshikiliwa na Mungu, yeye anajua kesho tutakuwa, anajua kesho kutwa tutakuwa, anajua miaka ijayo tutakuwa, maana maisha yetu imefichwa ndani ya Kristo na Kristo amefichwa ndani ya Mungu, na kwa hivyo sisi tuna uhakika ya kwamba tutaweza kuendelea mbele. Jina la Mungu libarikiwe sana. Na kwa hivyo nataka kuwatia moyo ya kwamba tujitie moyo na tuendelee kumtazama Bwana na kumtumainia Mungu wetu wa mbinguni. Kwa nini Bwana Yesu hakutaka tujisumbukie? Ni kwa sababu number one, worry accomplishes absolutely nothing. Hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya tukiwa na masumbuko. Mungu atubariki sana. Kesho ninawaomba popote mtakapokuwa, mtakuwa mkiangalia Facebook kuanzia saa 4 hadi saa 6 hivi, tutakuwa na mahubiri yetu. Bwana wabariki sana na Bwana watende mema na mjitie moyo. Tuna Mungu wa mbinguni anayetupenda, anayetujali na maisha yetu iko salama mikononi mwake. God bless you so much, na karibuni kwenye ibada on Facebook Jumapili ijayo, na neno la Bwana itaweza kuendelea mbele. God bless you. God bless you. We love you. Na tunaombea wakati kama